Kwa upande wa wanafunzi, hasa wale watakaopata fursa ya kujiunga na skuli hii, lazima wasome kwa bidii na nidhamu, watumie fursa ya kuweka kwa skuli kama hii yenye mazingira mazuri, walimu bora ambao nimeambiwa wameshaandaliwa, pamoja na vifaa vya kusomea kuwafanya wafanye vizuri katika masomo yao.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo katika ufunguzi wa skuli ya sekondari ya HASNUU Makame iliyopo Kibuteni, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema ni matumaini yake kuwa wanafunzi watakaosoma katika skuli hiyo watafaulu vyema katika mitihani yao ya taifa.
Kwa upande wa wanafunzi, hasa wale watakaopata fursa ya kujiunga na skuli hii, lazima wasome kwa bidii na nidhamu, watumie fursa ya kuweka kwa skuli kama hii yenye mazingira mazuri, walimu bora ambao nimeambiwa wameshaandaliwa, pamoja na vifaa vya kusomea kuwafanya wafanye vizuri katika masomo yao.
Kuhusiana na ujenzi wa majengo hayo, Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema ameridhishwa na ubora wa majengo yaliyopo katika skuli hiyo.
Nimeridhika kuwa swala la umadhubuti na ubora wa majengo haya limezingatiwa.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi akapongeza juhudi kubwa zilizofanywa na serikali za awamu zilizotangulia.
Mambo mengi yameweza kufanywa kwa lengo la kuimarisha elimu katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wa Dr. Shein. Sote ni mashahidi wa juhudi zilizofanywa kuimarisha sekta ya elimu. Juhudi hizo ni pamoja na ujenzi wa majengo mengi ya skuli zikiwemo za ghorofa na kuzipatia vifaa vya kusomea, kufundishia na madawati, kuongeza idadi ya walimu kwa kuajiri walimu wapya ili kupunguza tatizo la walimu na kuondoa michango ya wazazi kwa elimu ya maandalizi msingi na sekondari. Juhudi nyingine ni kuimarisha mafunzo ya elimu ya amali na ufundi, kupanua fursa ya elimu ya juu kwa kuongeza bajeti ya mikopo ili vijana wengi waweze kusoma ngazi hiyo ya elimu, pamoja na kukiimarisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA.
Vile vile ameeleza kuwa serikali itaendelea na juhudi za kuyafanyia matengenezo majengo ya skuli pamoja na kujenga mapya.
Tutazifanyia matengenezo skuli za zamani mjini na mashamba na kuendelea kujenga skuli mpya na kuzipatia vifaa vya kujifunzia na kufundishia.
Mapema, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Simai Mohamed Said akatumia fursa hiyo kuwakumbusha wazazi kuzingatia umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya elimu ya watoto wao.
Ili mtoto aweze kupasi vizuri, basi lazima sisi upande wa serikali tushiriki na nyinyi upande wa wazazi basi tushirikiane kwa pamoja, gurudumu la maendeleo kwa jumla, ili watoto wetu waweze kupasi.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mhandisi Dr. Idrisa Muslim Hija akaelezea ujenzi wa skuli hiyo.
Mradi huu unatekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mashirikiano ya Benki ya Kiarabu kwa Maendeleo ya Kiuchumi ya Afrika, yaani BADEA. Mkataba wa ujenzi wa skuli hizi mbili ulitoa saini na Wizara ya Fedha ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Benki ya BADEA kwenye mwezi wa Oktoba mwaka 2008.